Wanajitafutia matatizo.
Sasa kwa nini mnanifuata? Si nendeni basi huko mliko kwa nendeni sasa.
Kuzuia wewe shehe. Watu kutupiga.
Nendeni basi huko mliko kwa mtaa kwenu.
Watu kutupiga.
Nendeni basi.
Unatishia kutupiga shehe. Wewe una nguvu ya kuipiga Yanga wewe.
Nendeni basi mliko kwa mtaa kwenu.
Wewe una nguvu ya kutupiga sisi. Usitutishie bwana, hii ni haki yetu bwana. Umesikia bwana? Hii ni haki yetu. Hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya chochote.
Wewe piga. Hawezi kufanya chochote, piga.
Wewe ufanye chochote hapa.
Wewe ufanye chochote, umpigi mtu hapa.
Kwa wewe sisi wanaume wote hapa, utishie wewe na chuma. Yaani wanaume wenzako tunatishia na chuma sisi wewe.
Umpigi mtu hapa.
Wewe kutishia sisi na chuma wewe. Yaani wewe unataka uoga, wanaume wote tutishia na chuma wewe. Yaani utuibie tena tutishie. Wewe vipi bwana wewe? Wewe kama unatuzuia kufanya kazi kwenye vijana wewe. Wewe tuzuia. Wewe tuzuia.
Msinimulishe.
Wewe tuzuia, mimi nakumulika, wewe tuzuia. Wewe tuzuia. Hapa wewe tuzuia. Wewe kama wewe tuzuia. Kama nani? Wewe shekhe, nchi hiyo kutishia kupiga na vyuma. Nchi hiyo kutishia kupiga na vyuma. Hebu nipige na chuma nione wewe ubavu wako, nipige nacho. Wewe vipi shehe?
Tumekuja hapa maeneo ya Mbozi Road kwa ajili ya kuja kukagua huu mzigo wa jezi feki ambazo zimekamatwa na ziko hapa. Nyie kwa macho yenu mmeona mzigo ni mkubwa kwelikweli. Inadaiwa mzigo huu ni zaidi ya mzigo wa thamani ya bilioni 10 huko hapa. Hii ni fedha ambayo vilabu vya mpira wa miguu wa nchi hii vinadhulumiwa kwa watu wasiokuwa na nia njema na maendeleo ya mpira wetu. Pato linalopotea hapa sio kwa ajili ya klabu tu, hata serikali inapoteza fedha nyingi kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu hawa watu hawafati njia rasmi za kulipa hili jambo. Wao wanafanya kona kona, wanaingiza jezi feki nchini, wanakuja kujinufaisha wao. Klabu hazifati fedha, hivyo serikali pia na yenyewe inapoteza pato lake. Tupata taarifa za ndani, intelijensia inasema hapa wanataka kufanya mchezo mchezo, huu mzigo uhamishwe upeleke sehemu nyingine. Niiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo imeonyesha kwa dhati ni serikali inayoipigania tasnia ya michezo. Klabu zako Simba na Yanga, timu yetu ya taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, tunahitaji msaada wao kwenye hili. Hili jambo si tu kwamba linatia do mpira wetu, lakini linaturudisha nyuma kweli kweli, kwa maana ya klabu kukosa mapato yake. Tunaomba serikali iweke macho yake hapa, iweke jitihada zake hapa kuhakikisha haki ya klabu inapatikana. Kila klabu, sisi Yanga haki yetu ipatikane hapa, watani zetu Simba haki yao ipatikane hapa, na jezi pia za timu ya taifa tumeambiwa ziko hapa zipatikane. Huu mzigo usitoke hapa ukaenda mahala popote bila kuhesabiwa. Ni lazima huu mzigo uhesabiwe, tujue jezi feki ziko ngapi na kila klabu ipate haki yake. Hatutakubali sisi kama Yanga, na naamini hakuna mtu anayetakia mema mchezo wa mpira wa miguu nchi hii hatakubali hili jambo litokee. Ni jambo baya na tulikemee wote. Na hapa tulipofikia, jitihada za kukamata mzigo zimeshafanyika. Tunachokiomba sasa ni serikali kwa mamlaka yake kuingilia kati, kuweka jicho, kuhakikisha wanakuja kusimamia haki za klabu hapa zipatikane. Taarifa niliyowaambia ni taarifa ya ndani ambayo tumeipata. Ziko hujuma zinafanyika fanyika hapa kuhakikisha mzigo huu unatoka, klabu zipoteze haki zao. Niwaombe wa Tanzania, niwaambie washabiki na wanachama Young Africans, haki ya klabu yetu kipambania ni sisi. Huu mzigo tutaulinda hapa, na tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ije itusaidie kuhakikisha haki ya klabu yetu inapatikana. Maendeleo ya timu zetu kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa yanaanzia kwenye mapato kama haya. Hizi bilioni 10 kama zingeenda kwa club, leo hii club zetu zingekuwa ziko imara kiuchumi kuhakikisha zinaweza kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Furaha ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaitafuta kwenye michezo, wako watu wachache kwa nia mbaya wanajinufaisha wao kuhakikisha taifa letu linapata wakati mgumu kwenye kushindana. Hivyo naomba ndugu zangu waandishi wa habari na nyie tushirikiane kwenye hili, haki ya vilabu ipatikane, haki ya timu yetu taifa ipatikane, hili jambo la jezi feki lidhibitiwe, na hawa waliofanya hujuma hii, hawa wakawe mfano kwa wengine. Hawa serikali tunaiomba iwachukulie hatua kali, hawa wakawe mfano kwa wengine ambao wamezoea kuingiza jezi feki na kuvihujumu vilabu vyetu.